Kwamba tutakuwa na rais wa shirikisho la soka nchini kwa maana ya TFF Wallace Karia kuzungumza mambo mengi yanayohusu mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, lakini pia kubwa ni kile ambacho kilikuwa gumzo jana kwenye mitandao na vyombo vingi vya habari kuhusiana na taarifa ile ambayo walitoa TAKUKURU juu ya matumizi ya fedha shilingi bilioni 1 ambazo zilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa ajili ya maandalizi ya fainali za AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17. Mheshimiwa Rais wa TFF, habari za wakati huu?
Nashukuru. Habari yako na wenzako?
Salama kabisa. Ni furaha kubwa kujumuika nasi kwenye Jaramba Wikendi Jumamosi ya leo, na kabla hatujazungumza mengi hasa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, pengine hebu tupe kwanza taswira halisi ya fainali zile za AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 ambazo zilifanyika hapa nchini mwezi Aprili mwaka jana 2019. Tupe taswira nzima mashindano ilivyokuwa.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu Tanzania imeandika historia baada ya uhuru kuweza kuandaa mashindano makubwa ya Afrika kwa mara ya kwanza, kwa sababu mashindano haya tuliyaomba mwaka 2015 kipindi cha awamu ya 4, na serikali ilitupa garantii, lakini pia tunashukuru kwamba serikali ya awamu ya 5 nayo ili extend ile garantii na kuwaruhusu CAF waweze kuandaa mashindano haya. Nchi inapopata nafasi hii ni nafasi adimu sana, na mara nyingi sisi kama shirikisho kwa utaratibu ulioko tunashirikiana na serikali kwenye kuandaa mashindano haya, na bahati nzuri kama mlivyoona kulikuwa na kamati iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe ambayo ilisimamia mashindano hayo, na kusema kweli tulikuwa na jitihada za vikao vingi tu kuhangaika kuweza kutafuta hela za kuweza kugharimia mashindano yale, kwa sababu unapokuwa mwenyeji zile timu zote zinazokuja lazima uzigharimie malazi, chakula, usafiri wa ndani, matibabu na dharura yote itakayotokea, pamoja na waamuzi kwa maana ya official, pamoja na wasimamizi na viongozi wa kamati ile inayohusika na mashindano yale, pamoja na viongozi wa kamati ya utendaji ya CAF. Kwa hiyo wakati tumeitwa na Rais Ikulu kuweza kupongezwa kwa timu yetu kuqualify kuingia AFCON ya senior team 2019 Egypt, Rais baada ya kuombwa na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe kuhusu kwamba kuna mashindano na uzito uliokuwepo, alitupa hela ya kuweza kugharimia mashindano yale. Na kwa sababu tayari mashindano yale sisi kama TFF hatuwezi kuyagharimia, yalikuwa yanagharimiwa na kamati ile ambayo sisi tulikuwemo pia na ilikuwa iko wizarani. Hela zile zilienda kule wizarani, na tunashukuru, tulikuwa tumekwama vibaya sana sisi na waziri, hata ilikuwa hatulali, tulifikiria mpaka hata mawazo ya kuchangishana wenyewe kwa wenyewe na marafiki zetu ili kuweza kuendesha mashindano haya. Lakini tulimshukuru Mheshimiwa Rais, aliokoa jambo lile na ile mashindano yale yakafanyika, na wageni waliokuja walipata malazi, walipata chakula, walipata matibabu kwa wale waliopata dharura za afya, lakini pia na usafiri wa ndani ulikuwepo pamoja na magari ya serikali ambayo yalitolewa kwa ajili ya kusimamia zoezi lote lile. Nao wageni wetu walivyoondoka walishukuru na walitupongeza, na kusema kweli huko nje sisi ni mashujaa kwamba mashindano yale yamefanyika, yalikuwa ni bora kupita mashindano mengine ambayo yaliweza kufanyika katika vipindi vya nyuma, kwa sababu ya hospitality nzuri iliyokuwepo na taratibu zote zilikuwepo, ingawa bahati mbaya hatukuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Rais aliweza akaokoa mashindano hayo yakafanyika na kutuondolea aibu sisi kama Tanzania. Lakini pia nashukuru mimi kamati ya Mheshimiwa Mwakyembe ambayo ilifanya kazi usiku na mchana na kuweza mashindano yale kwenda kuisha. Hayo mambo mengine yanayoongelewa kuhusu suala za hela hizo nini, kwa sababu kuna watu labda walifikiria hela hizo zitakiwa zilipwe posho za watu au wachezaji au timu yetu ile. Sio kweli kwamba hizo hela zilitolewa kwamba zilipie kule. Hizi hela tulivyopewa tuliona kwamba jambo lilikuwa mzito, uzigo mkubwa ilikuwa ni kuwagharimia wale wenyeji wetu wanaokuja. Maandalizi ya timu Pamoja na gharama nyingine zote, pamoja na mechi za kirafiki kwenda nje, kwenda Botswana, Ireland, na Uturuki pamoja na Rwanda, zote zile ni shirikisho. Sisi kutoka kwa vyanzo vyetu vingine tuligharimika. Ni kweli vijana wa posho walikuwa wanadai, lakini hizo posho sio kwamba zilikuwa zilipwe kutokana na zile hela ambazo rais alizitoa.
Rais Karia, Rais Karia, kuna swala moja ambalo ungetusaidia Rais Karia, ili umma wa Tanzania upate picha kamili.
Kwa hiyo
Inatajwa kwamba fedha zilitoka kwa Mheshimiwa Rais kuja kwenu kwa ajili ya mashindano husika, na umetoa maelezo kwamba mlifanikisha na mchango wa Mheshimiwa Rais ulifanikisha sana kufanya mashindano yale yafanikiwe. Bajeti ilikuwa ni kiasi gani na fedha ambazo Mheshimiwa Rais alitoa zilikwenda kutumika katika maeneo yepi ambayo ameyataja hapo? Lakini je, fedha imepokelewa na TFF ama imepokelewa na kamati ya maandalizi ya mashindano yale ya AFCON kwa vijana?
Sema kweli suala la budget ilikuwa ni kubwa, na kwa sababu hili suala liko kwa vyombo vya kisheria tusiongelee masuala ya budget, lakini ile hela sema kweli ilipokelewa, ilikwenda Baraza la Michezo na ndio matumizi yalikuwa yanafanyika kupitia kwenye akaunti za Baraza la Michezo. TFF kama alivyotoa katibu, ofisi yake haipokea hizo hela na nilithibitisha hilo. Kwa hiyo hata yeye kama accounting officer hakuwa na usimamizi wa moja kwa moja wa hizo hela, na kwa sababu hela zimezungumzwa kwamba zimetumika labda tofauti na ilivyo, na tayari taasisi yetu ambayo inashughulika na mambo hayo imesema inalifanyia kazi, sio vizuri kwenda kwenye detail zaidi, lakini hela zilikuwepo. Kitu ambacho naona tu cha kufafanua vizuri ni kwamba tuhuma zinazozungumzwa ni kwamba watoto wale hawakupewa posho kwa sababu kwenye hela ile ya rais iliyotoka na watu hawalipwi ile hela. Jamani, hivi hela ya Magufuli kweli kuna mtu anachukua hela ya mzee Magufuli alipe posho? Na kulikuwa na gharama za hoteli nini, na hoteli wageni waliokuwa wanakuja walikaa mpaka kwenye 5 star, 3 star, 4 star, walikuwa wamekaa kwenye hoteli za hadhi kama ambavyo inatakiwa mashindano.
Ukiitumia vibaya unaitapika.
Kwa hiyo hili swala la hela kwamba zilikuja TFF, kusema kweli sio kweli, na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wowote kwa taasisi yetu ya kupambana na rushwa, kwa sababu tuhuma zinapokwenda ni vizuri zikafanyiwa kazi kama wanavyofanyia kazi, na ni nzuri pia kwa upande wetu, kwa sababu tumekuwa tunatuhumiwa sana. Tunajua hili pia itakuwa ni platform ya sisi kusafishwa, kwa sababu kila mtu anaona pale TFF kuna masuala ya hela kutumika vibaya au ubadhirifu. Kila mtu yeye anaondoka tu, hata ambaye hana taaluma ya hela anazungumza wewe, na wale ndugu zetu wako pale kwa kupokea vile na kufanyia kazi, baadaye watayaweka wazi na itajulikana mbivu ni zipi na mbivu zipi. Lakini kusema kweli, kwa upande wa shirikisho, lakini hata kwa upande wa kamati na kwa upande wa baraza, tulifanya hili jambo kwa ufanisi, na nadhani mpaka sasa hivi pia kuna madeni baadhi ambayo bado serikali inadaiwa kwenye hoteli ambazo walikuwa wamekaa, lakini hilo tuliache pembeni. Sisi tunasema tu kwamba tulifarijika sana na haya mashindano kuokolewa na rais na kufanyika na kuweza kuisha, lakini pia tunashukuru ushirikiano tulioupata. Zoezi lilikuwa gumu na Mheshimiwa Mwakyembe na kamati yake ilikuwa hatulali mpaka usiku kuweza kufanya hayo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo inapotokea watu wanazungumza kwamba kuna jambo limefanyika, ni vizuri
Mheshimiwa Rais, tukomea hapo kwa wakati huu. Tukirejea katika awamu ya pili tutaendelea zaidi na kuhitimisha kuhusu hila hizi fedha. Na